Viongozi mbalimbali kutoka Bonde la Ufa wanazidi kumkosoa mkurugenzi wa DCI George Kinoti kwa kufufua kesi zilizosahaulika za ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Hata hivyo, waathiriwa wa ghasia hizo wanadai fidia, huku baadhi yao wakisema kuwa wanatishiwa maisha yao.
I am the president of the IDPs in the country. Na siku ya jana kuna mambo ambayo ilitendeka Nairobi na nilikuwa huko, na ile kitu kilinishtua ni kwamba yale maneno ambayo iliongewa na Mheshimiwa Kinoti ambaye tunampenda sana haipelekani na yale mambo iko duniani hii katika nchi yetu ya Kenya.
Sisi ni waathiriwa, tulichomewa. Kuna watu walipoteza watoto, hata mimi nilipoteza kijana yangu. Lakini tukiambiwa na Kinoti sasa tuende tuandikishe statement sababu anataka kutulipa, hiyo ni kazi rahisi sana na tutafanya. Lakini kwenda kuambia watu ati atakuja na anajua wale watu waliuawa, waliuana na anajua watu wale walichoma, hiyo hangesema namna hiyo.
Na tunataka hawa wenye walienda kuandikisha statement ati wamenyang'anywa mashamba na mashamba yao imekaliwa na watu wengine au na kabila ingine. Hiyo ni kitu ya muhimu sana, hata sisi tungetaka kujua ni kina nani. Tukae na hawa na watu ya media, tuulizane maswali na hawa, mashamba yao iko wapi, iko wodi gani, ni namba ngapi, ni title deed namba ngapi, ndio tujue hata tunaweza kusaidia hawa kuliko vile wanaenda kusaidiwa huko.